Malalamiko yamekuwa ni mengi sana, lakini imeweza kuwekwa sawa na viongozi na hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Sugu ambaye pia ni mwenyekiti wa nyanda za juu, lakini pia haswa kwa ile mikoa ambayo imekuwa ikiwa na asilimia kubwa kabisa ya kuwa na wanachama wa chama Chadema ambaye ni Mheshimiwa Sugu na aliyekuwa na aliyewahi kuwa mbunge wa jiji la Mbeya Green City. Of course aliweza kupatwa na changamoto pamoja akiwa na viongozi wenzie, lakini pia wakina Mnyika, wakina Lissu na viongozi kadha kadha katika lile jalamba la kuweza kukamatwa na polisi, na licha ya kuweza kusikika kwamba pengine labda kulikuwa na ubishi, na ndio maana pia akapelekewa kuweza kupewa kipondo na kisago ambacho kiweza kumpelekea mpaka yeye mwenyewe akawa yuko hospitali. Na ndio maana kwa maisha mengine ni kwamba watu wameweza kuiweka na kuweza kuiclarify vizuri kabisa, tena kwa kiongozi, katibu, lakini pia na mjumbe wa chama Chadema, ambapo ameweza kuiweka kabisa kwamba kwa binadamu kuweza kuumwa ama kwa ile changamoto ambayo imeweza kumtokea Mheshimiwa Sugu ni kwamba imekuwa ni jambo la kawaida, lakini wao kama wao hawatoendelea kukata tamaa ndani ya chama Chadema, manake hata kama kwa lile ambalo limeweza kutokea, lakini bado nguvu moja na iko kama kawaida, wataendelea kuwa na ngao, lakini pia wataendelea kuwa na msimamo wao ule ule ndani ya kusimamisha bendera ya chama Chadema kwa mwaka 2025. Hivyo cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.